You from being a king.
King. God has always or now rejected Saul as being the king because he has the spirit of rebellious, he has the spirit of the stubbornness, he has the spirit of what? Kuna spirit ambayo huyu mjamaa ako nazo mingi, karibu nne.
Hata pride.
Hata pride. Brethren, I come to our church now. We are here under the leadership of Pastor Alumada. We have been elected in different departments. Wengine wako mothers department au walielectiwa na pastor, sorry, na district. Wengine tumeelectiwa na pastor hapa last Sunday. We need to hear the voice of God. You know the voice of God comes through the man of God. Before he elected you as a leader in that department, he prayed over it. See at a choice from the blues. Let us not see the seed of idolatry to be seen in our life. The seed of rebellious be seen in our life. The seed of what? All those that were said here about Saul should not be seen in our life. We need to humble and do the work of God. We humble before the man of God and do the work. We are not serving Pastor Alumada, we are serving God, who said, "Behold, I come quickly, and my reward is with me, to give each and every person according to his work, not according to the work of Alumada." Am I communicating? God has chosen you to be in that position, not Alumada. God has elected you to be in that position, not Alumada. He's just a servant like Samuel. He's just like a Samuel who has been brought here to do his work. And after completing his work, we are all going to stand before the judgment seat and give an account. Any position I'm giving here, even to sweep, I'll do it. Brethren, I'll do it. Sitting here as Mama Director will never take me to heaven. It will never take me to heaven. Sitting there as an intercessor will never take me to heaven. Preaching here will never take me to heaven. But obedience is better than sacrifice.
Amen.
Obedience is better than sacrifice. I will obey God. I will serve God. I will honor God because I know there is a reward waiting for me on the last day.
Amen.
Let us search our heart and live right before God. We live right before God because you will give an account. Pastor Alumada will give his own account. My son Robert will give his own account. We are all striving to make heaven. Tuko katika ile harakati ya kufika mbinguni. Kila mtu anachukua nafasi yake. Kila mtu anang'ang'ana ili akauone ufalme wa mbinguni. Hatutapeana hesabu ya mtu mwingine, tutapeana hesabu yetu. Mimi I'm not, siwezi tamani kitu chochote katika kanisa, natamani ufalme wa Mungu peke yake. Oh, I wish hata angeniambia panguza madirisha na milango, I'll do it. Siangaliangi mamlaka ati mimi ni mama, mimi ni mama Michelle, mimi ni mama Ruth, mimi ni Shamia, siwezi fanya. No, in heaven there is no greatness. The greatness is here on earth. And everything you're going to live here on earth. We will come the way we came. The way Job said, "I came naked and I will go naked. Only the name of the Lord be glorified." That is how we are going to go. That is how we are going to go. Watatuhurumia tu watuvalishe nguo. Watatuhurumia tu watuweke kwa jeneza. Watatuhurumia tu watuweke kwa gari. Wana wanaenda Western wapeleke Western. Watahurumiwa tu wale wanaenda Nyanza wataenda Nyanza. Lakini wakikataa waseme shauri yako, kaa hapo, utakaa hapo na uoze. Huruma tu wakuvishe nguo. Huruma tu uweke kwa gari. Huruma tu uweke jeneza, uweke kwa kaburi. Huruma. But you came naked and you'll go naked. I came naked, I will go naked. The name of the Lord be glorified. Hallelujah. Let us stand up. Praise and worship. Oh, Jesus, Claribo Kantana Siada. Oh, Jehovah God. Thank you, Jesus. Thank you, Father.
Nimekombolewa na Yesu aliyenirehemia kwa Bei ya mauti yake, nimekuwa mtoto wake, kombolewa, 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 na kombolewa na damu ya Yesu. Kombolewa, kombolewa, mimi mwana wake kweli. Kukombolewa na furahi kupita lugha kutamka, kunionyesha pendo lake, nimekuwa mtoto wake. Kombolewa, kombolewa, kombolewa na kombolewa na damu ya Yesu. Kombolewa, kombolewa, mimi mwana wake kweli. Nitauona uzuri wake, mfalme wangu wa ajabu, na sasa najifurahisha katika neema yake. Kombolewa, kombolewa, kombolewa na kombolewa na damu ya Yesu. Kombolewa, kombolewa, mimi mwana wake kweli. Najua taji imewekwa mbinguni tayari kwangu. Muda kitambo atakuja ili alipo niwepo. Kombolewa, kombolewa, kombolewa na kombolewa na damu ya Yesu. Kombolewa, kombolewa, mimi mwana wake kweli. Kukombolewa na furaha kupita lugha kutamka, unionyesha pendo lako, nimekuwa mtoto wake. Kombolewa, kombolewa, kombolewa na kombolewa na damu ya Yesu. Kombolewa, kombolewa, mimi mwana wake kweli. Nitauona uzuri wake, mfalme wangu wa ajabu, na sasa najifurahisha katika neema yake. Kombolewa, kombolewa, kombolewa na kombolewa na damu ya Yesu. Kombolewa, kombolewa, mimi mwana wake kweli. Najua taji
Taji imewekwa, taji imewekwa kwa wale waliokombolewa, wale ambao wanaishi katika maisha ambayo inayofaa, wale wameamua kumfuata Yesu. Taji iko tayari, tuko tayari, tuko tayari kuvishwa taji. Kuja na itambana nasi, tuko tayari kuvishwa taji, mpendwa. Oh, tayari kwa taji yule ambaye amejiandaa. Tujiandae katika taji, tujiandae kwa taji. Oh, Jehova, oh, Jehova. Keda lola la kararasa la masekereda. Ekeria dola kalabosa. Alabakora da senda makai. Keda loria da kotalia deka. Keda loria doka sima na rawa. Oh, baba, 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 rekotalia da sky. Ekeya dola mananda. Oh, Jehova, oh, Jehova, oh, Jehova. Wewe Yulani, We need you, Jehovah. Twende mbele ya Mwenyezi Mungu. Twende mbele ya Mwenyezi Mungu. Talk to God, brethren. Just talk to God. Clear your way. Clear your way. Clear your way. Clear your way. Yesu yuaja upesi na ujira wake uko mkononi kumlipa kila mtu kulingana na kazi yake. Wila kila loli alkaida leke lana borokantaina. Twende mbele ya Mwenyezi Mungu tukiri dhambi zetu, tukiri mbele ya Bwana. Yesu yuaja, Yesu wetu yuaja. Kila mmoja atasimama mbele ya kiti cha enzi kutoa hesabu yake, kutoa hesabu yake. Inaloka labarate na sai wike lalo kalatara basai aneno karade sanda makitolia dikai wereke sanda maseria dukantumiana. We need you, Lord. We need your presence. We need your glory. We need your touch. We need you, Jehovah. Transform us for your glory. We thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Father. Thank you, Jehovah. Tunaomba sasa, tunaomba sasa, tunaomba Baba, tunanyenyekea chini ya miguu yako Yesu, tunanyenyekea Baba. Umetupa neno la ajabu, umetuonyesha mfalme ambaye hakuchaguliwa na wewe, alichaguliwa na wanadamu, na kwa sababu ya kiburi yake alianguka, kwa sababu ya kiburi yake hakukubalika machoni pako, akajiinua katika uongozi wake, akajidhihirisha katika uongozi wake, na hatimaye alishushwa, alishushwa kwa sababu ya kiburi, akakataliwa kwa sababu ya kiburi. Baba, tunakuja mbele yako Baba, tunanyenyekea mbele yako Baba. Tunaweza kuwa mmoja wa wale ambaye tunajiinua, tunajigamba katika kanisa hili, tunajiona tunafaa, wengine hawafai.
Yesu. Yesu. Yesu.
Baba, tunanyenyekea tukiomba msamaha, ukatusamee Jehova, ukatusamee Baba, ukatusamee Baba, tusikataliwe siku ya mwisho, tusikataliwe Jehova.
Yesu. Samehe Yesu.
Baba, tuandae kwa safari ya kwenda mbinguni. Baba, waje upesi na unakuja na ujira wako mikononi kumlipa kila mtu kulingana na kazi yake.
Yesu. Yesu.
Baba, ombi langu jioni ya leo, ombi yangu asubuhi ya leo Baba, kila mmoja akapate Baba baraka yake, akakutane na baraka yake, akapate ujira wake.
Yesu. Yesu. Yesu.
Wewe ni Mungu Baba, asante kwa neno la ajabu ambao unena nasi, umenena nasi Baba.
Yesu. Yesu. Asante.
Ninaombea huyu mama, ninaombea huyu mzee, ninaombea huyu mtoto Baba, wa Roho wa Bwana akaendelee kumwongoza, akaendelee kumtawala, akaendelee kumwonekania Jehova, tunapoendelea katika safari ya kwenda mbinguni.
Yes. Yesu. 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 Yesu.
Jina lako lipewe sifa Baba, kwa sababu pungukiwi kamwe.
Yesu. Yes. Yesu.
Tunapoendelea Jehova, tunaomba uwepo wako ndani ya hii kanisa, na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini.
Yesu. Yes.
Jesus, we worship you. God bless you so much. I love you people. I don't know. I just love you. I just love you. I don't know. I can't explain. I just love you. Unconditional love. I love Uhuru. This is my church. Anyway, God knows. God bless you.